Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amefungua kiwanda cha kutengeneza sigara cha Philip Morris Tanzania Limited kilichopo Kingolwira mkoani Morogoro na kuagiza viongozi wote nchini kuwalinda na kuwavutia wawekezaji. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Oliver Nyeriga.
Hilo Rais Dr. Magufuli amewahakikisha wawekezaji wote wanaojenga viwanda kuwa serikali itaendelea kushirikiana nao na kuhakikisha viwanda hivyo vinakuwa na tija ili wakulima waweze kupata masoko ya uhakika mazao yao, Watanzania kupata ajira na serikali kupata kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amepongeza kampuni ya Philip Morris Tanzania Limited kwa uwekezaji wa kiwanda hicho uliogharimu shilingi bilioni 65 na kampuni ya Manson Industries Limited kwa uendeshaji wa kiwanda hicho.
Niwaombe wawekezaji, msisite, endeleeni kujenga viwanda vya kutosha katika nchi hii. Niwaombe watendaji wenzangu katika serikali, niwaombe sana, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa mpaka wakuu wa wilaya mpaka wakurugenzi, watengeneze mazingira mazuri ya kusaidia wawekezaji kuwekeza. Sisi viongozi ndani ya serikali kamwe tusije tukawa chanzo cha kuzuia wawekezaji kuwekeza. Unapokuwa na kiwanda, huyu ameshazungumza mpaka sasa hivi ana ajira ya watu 224. Hebu tujiulize, hawa 224 wasingekuwa wanafanya kiwandani humu, wangekuwa wanafanya wapi?
Mkurugenzi mtendaji wa Manson Industries Limited Mheshimiwa Manson Sharifu Hilani amesema kiwanda hicho kilichoanza kujengwa mwaka 2017 kina uwezo wa kutengeneza sigara milioni 400 na kulipa kodi kiasi cha shilingi bilioni 12 kwa mwaka, na kimetoa ajira kwa Watanzania 224 na kitaingiza fedha za kigeni kwa kuuza sigara ndani na nje ya Tanzania. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage amemhakikishia Rais Dr. Magufuli kuwa ujenzi wa viwanda unaendelea vizuri katika nchi nzima na amebainisha kuwa vipo viwanda vingi vilivyokamilika na vimeanza uzalishaji wa bidhaa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amejibu ombi la kupatiwa maji lililotolewa na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Aziz Abood kwa kumhakikishia kuwa serikali itafanyia kazi tatizo la uhaba wa maji kwa ajili ya wakazi wa mji wa Morogoro na maendeleo ya viwanda katika mji huo.